Na moja kwa moja tukianza ni kuwa viongozi wa makanisa wanachama wa muungano wa kiinjilisti nchini EAK wanataka serikali kushughulikia masuala muhimu ya kitaifa yanayosababisha wasiwasi mkubwa miongoni mwa Wakenya. Katika mkutano na waandishi wa habari, viongozi hao wamesema kuna haja ya kutafuta suluhisho kupitia makubaliano kuhusu masuala kama vile kutengeneza ajira, mageuzi ya afya na kuimarisha gharama za maisha. Baadhi ya viongozi wa kidini wameendelea kuibua wasiwasi wao kuhusu masuala ya kitaifa yanayowaathiri Wakenya, huku wakimtaka Rais William Ruto kuyashughulikia. Katika kikao na wanahabari jijini Nairobi, muungano wa makanisa ya Kievangelisti ukiongozwa na mwenyekiti wao Askofu Philip Kitoto umetaka serikali kurejesha mfumo wa afya na kurekebisha mifumo ya elimu nchini Kenya.
The government should immediately work on the following: improve access to quality and affordable healthcare to our citizens. 2, involve all stakeholders in addressing health ecosystem on challenges of health services access for the country cannot mark time through lopsided legal frameworks and attaining universal healthcare coverage. The current universal education funding model is causing more pain to students, some of whom have dropped out of the much-needed education due to exorbitant fees and upkeep. The government must consider that without a working education ecosystem from primary to the university level is one way of retrogression.
Kuhusu uchumi, viongozi hao walipendekeza kuwa nchi inapaswa kuwa na mazungumzo kuhusu ni nini kinafaa kifanyike ili kukabiliana na uchumi mgumu ambao Wakenya wanakumbana nao.
Continue keeping the economy running, the government has resorted into more borrowing, putting more stress on the public debt. It is for this reason that EAK, as EAK, we call on a national strategy to be conducted, a forensic audit of our debt, to cut out all odious debts and establish a return of investment for the huge, a return on investments for the huge public debt.
Aidha, wameiomba serikali kushughulikia suala la ufisadi ambalo wamesema limekuwa ni utamaduni na ugonjwa unaoua maendeleo.
We are witnessing corruption cases continue to drag in our courts, others getting dropped for lack of evidence, and other cases go uninvestigated. A case in point is the recent Adani-led contracts, which were defended vehemently by government officials against persistent public outcry, only for the president to cancel the contracts. We're here to ask, how much will the public pay for these hurriedly conceptualized and executed contracts?
Kufuatia changamoto nyingi zinazokabili nchi, EAK imeshauri kukuwe na mkutano mkuu wa kitaifa utakaokuja na suluhu za kukabiliana na changamoto hizo.
The family of the Evangelical Alliance of Kenya wishes to call for a national convention for 2 or 3 days that shall be co-chaired by eminent Kenyans. The convention should focus on the country, agreeing on the solutions and consensus on the above outlined matters of grave national concerns that we have captured so far. We believe that time has come for all Kenyans of goodwill to come together to defend our glorious nation from the many attacks and pressures that we are faced with. We propose that the National Restoration Convention, NRC, driven by faith community and funded by Kenyans themselves, should chart out the way forward.
Alice Diana, Dira ya Hope TV.